Zetu wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali popote pale mlipo, tunawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Na leo tuko ndani ya Chris TV na tuna mgeni wetu mwalikwa, nadhani mnamuona hapa, na kabla ya yote, acha tumkaribishe. Karibu sana
Na asante. Nashukuru sana kuingia kwenye TV yenu Chris TV.
Chris TV.
Kwa majina naitwa J Samson Steven ama Papa J Pro.
Ndio,
Mimi ni mwimbaji.
unaweza ukapandisha sauti wakusikie kidogo sana.
Nasema mimi naitwa J Samson Steven ama Papa J Pro.
Ndio,
Huduma yangu mimi ni mwimbaji, alafu vile vile mimi ni mwalimu wa waimbaji,
mwimbaji. Ndio, okay,
alafu mimi ni producer tena, mtoto wa Movich Pro.
producer Movich Pro, nadhani namuelewa sana producer.
Ndio
Asha kumtengenezea hata wimbo mmoja.
kweli, yule ndo babangu mzazi wa muziki.
Ndio. Okay,
Ni rafiki mzuri, ni mtu ambaye ni mwelewa, anajua utu, yani ni mtu mwenye utu, amenilea vyema.
ndio, ndio,
Kwa sasa na chenye ninacho katika uimbaji na katika studio najivunia yeye.
asante sana. Ndio maana ni J Samson Steven ama Papa J Pro.
Pro, yeah.
Asante sana.
Ili jina la Pro ni ulisi wa baba Movich.
Oh, Mo.
Yeah.
Asante sana. Nadhani kwa unatufuatilia, nadhani tushapata mawili matatu kutoka kwa Papa J Pro, yani Pro lisikosekane.
Asante. Pro. Lisikosekane. Maana tutakuwa tumemshusha viwango mwalimu.
Lazima tu ndio. Asante sana.
Ndio.
Tunaenda kuongea mengi kuhusu uimbaji. Papa J, ulianza kuimba lini?
Now, oh, mimi sijakaa kihuduma muda.
Ndio.
Hii karama ya uimbaji nilikuwa sina, na nilikuwa sina ndoto ya uimbaji, lakini mwanzo natoka Tanzania, nilianza kufika Tanzania nani Burundi 2007 ndo nilianza kuja 2007 ndo nilikuja kuingia Burundi.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini 2009 ndo nikasikia kitu kinawaka, unaona, sikia kitu kinawaka, alafu nikajisikia yani kuna dogo fulani anaitwa Jonas.
Ndio.
Jona ndo yani ndo chanzo ya mimi kuingia kanisani.
Ndio.
Alinialika akaniambia uje unitembelee kanisani kwetu, nikaenda. Nilivyoenda basi ndo mwanzo sasa wa karama yangu kuchochewa, ikachochewa ikawaka, nikawa hivi nilivyo leo mpaka naitwa Papa J Pro.
Ndio. Ndio. Asante sana. Na tumshukuru Jonas.
Tushukuru Mungu aliyepita kwa Jona.
Kwa Jonas.
Kwanza tushukuru Mungu aliyepita kwa Jona.
Tumshukuru Mungu aliyepitisha neno lake pale kwa ndani ya Jona.
Ya. Ina maana kuna neno kaliweka ndani ya Jona, Jona naye akaja kunambia, bwana, itapendeza leo Jumapili tuwe wote kanisani.
Ndio. Ndio.
Basi nikawa nimeenda pale kanisani mpaka leo najivunia sasa hivi nilivyo kupitia Jona, na ili karama yangu ya kuimba izidi kuwaka moto.
Jona.
Nashukuru sana Mungu aliyepita kwa Movich Pro hapa Rumonge.
Ndio. Okay.
Yeah.
Na Movich Pro kwa Rumonge alikupokea sana tena vizuri.
Alinipokea akanilea vizuri.
Ndio.
Niseme kwamba kwa kifupi sikukosa kitu kwake, hata leo sijawahi kosa kitu kwake.
Ndio. Oh, sawa sawa. Asante sana. Alafu kwa sasa una nyimbo ngapi?
Mimi nina nyimbo, kuna zingine nilishazisahau, maana kwa sababu vyombo vya kuwekea nyimbo nakuta vinaharibika.
Ndio.
Lakini kwa sasa nyimbo ambazo ninazo kwa sasa hivi na nyimbo takriban ya 180 hivi
Ndio. Kama miaka
za audio, ila sijaanza kufanya clip ya video, lakini Muda si mrefu Mungu anaweza kufungua njia.
Oh, ina maana kama nyimbo 180 za audio, alafu za video naona kama bado zingali chache.
Bado chache, bado sijaanza.
Bado ina maana haujaanza rasmi.
Sijaanza rasmi sasa.
Sawa sawa, asante. Kwa nini video bado hazijapatikana?
Ni kwamba kwa sababu uwezo ndo sina.
Changamoto uwezo.
Changamoto ni uwezo.
Okay. Inaeleweka. Na nadhani kwa wale wako wanakufuatilia nyimbo 180 audio lakini video hazipo, basi waangalie watajikusanya kusanya.
Na bado moto unaendelea kuwaka. Lakini nashukuru Mungu iko naenda vizuri. Lakini kuna wanafunzi wangu ambao niliwafundisha hapa Rumonge, inaitwa ni kwaya Baraka za Bwana Kwaya.
Ndio. Ndio.
Ina video 2 na tunataka tuende nyimbo ya 3 tena.
Okay.
Lakini wanaweza kuangalia kazi zangu za ualimu kupitia Baraka za Bwana Kwaya YouTube, ndo zipo hizo nyimbo kabisa.
Ndio. Okay. Okay. Zipo hizo nyimbo. Okay, asante. Ndugu wetu J, Papa J Pro.
Na bro, ndio.
Okay. Nakuonaga sana unakuwaga mwalimu wa kwaya. Kwa nini unapendelea sana ualimu wa kwaya?
Mimi napenda sana ilikana kwamba ile kidogo nilicho nacho na wengine kumbe wafikiwe.
Wakipata.
Ni kama vile Mungu Yesu alisema kwamba nendeni ulimwenguni kote mkatangaze Injili ama neno la Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo hivi nikishaacha mbegu, huenda hiyo mbegu itakwenda kuzaa matokeo mazuri kesho.
Ndio.
Naona. Nahisi hata waimbaji walioko Tanzania waliofundishwa na Rose Muhando ama waliofundishwa na Bahati Bukuku ama waimbaji wengine wakubwa wa Christina Shusho hivi, wale wanafunzi wake sasa hivi wapo kwenye viwango vingine.
Ndio. Kama kina Christina Shusho.
Kuna wakati mwingine mwalimu anakosa, lakini mwanafunzi anapata.
Anapata. Ndio.
Kwa hiyo sasa ni kuacha mbegu ili kana kwamba tusaidie basi na wale ambao tuliwabeba.
Yaani kusaidiana na kukuza vipaji na injili izidi kusonga mbele.
Aya, kukuza vipaji ndio maana yake.
Asante sana. Nimekupata na nimekuelewa sana. Kwa hiyo unatufuatilia, nadhani unapokea mawili matatu kutoka kwa Papa J Pro na kila kitu kinaeleweka, kinasikilizika, na ametuambia kwa nini anapendelea sana kuwa mwalimu wa kwaya.
Yeah.
Sasa Papa J, tuko tunasema kama wewe ni mwalimu na wewe ni mwimbaji, lakini kuna ladha bado hatujaipata.
Ndio.
Tunahitaji kwanza tukusie kwanza vizuri vizuri, utupe hata kapela kidogo, tukusie kidogo, tubariki sana bwana. Hata kwanza nijishike kwanza, nijishikilie kwanza vizuri ili nibarikiwe vizuri.
Yaani mtangazaji mchokozi. Okay. Naweza kusema ngoja nitoe uhondo tu kidogo kwa wimbo ambao ni tayari nishautoa.
Ndio.
Unasema, ombe adui yako asife mapema, ila shuhudie unavyobarikiwa na Mungu.
Kabisa.
Adui zangu wanani. Niendelee ama nisiendelee?
Endelea, endelea kidogo. Bwana. Bwana.
Niendelee ama siendelee?
Endelea bwana.
I say, huu ni wimbo umependwa sana.
Okay.
Ni wimbo umependwa sana kati ya nyimbo ambazo nilizo nazo. Ni nyimbo nyingi zimependwa, lakini watu kuna wimbo mwingine unasema kwa lugha ya huku unasema Isinisakae. Isinisakae
Ndio.
ndio wimbo ambao umependwa sana, ni wimbo mpya uliotoa.
Ndio.
Uko vizuri sana. Nahisi muda si mrefu wimbo unaweza kutoka video mapema sana, maana kuna mtu kaona kwamba ni support kwanza kwa huo wimbo. Muda mrefu unaweza kuachia YouTube, watu wataona na watu watabarikiwa sana.
Yes. Asante sana. Sasa Jay, nadhani kila kitu kinaeleweka na tuko tunaongea tu vizuri na mambo yako sawa na tumebarikiwa sana.
Ndio.
Tumebarikiwa sana Ombea adui yetu ili asife mapema.
Asife mapema, ila shuhudie unavyobarikiwa na Mungu,
Ndiyo. Mungu akikubariki aone kabisa kwa macho yake mawili
aone, asiambiwe na asione kwenye magazeti, aone live
kabisa, na macho yake alichokuwa na kibana kuwa kimetimia
Unajua tuko kwenye dunia ambayo kila mtu anaona kwamba mema yawe ya kwake peke yake.
peke yake.
Mema. So unaona hata leo kuna mtu anatamani hiki kiti ambacho nimekikalia, angekikalia yeye.
Ndio. Akikalia yeye ama kioo cha kwake yeye.
Angekikalia yeye.
Ndio.
Kwa hiyo binadamu ndivyo tulivyo. Wakati mwingine ni mara chache sana, ni watu wachache sana ambao wanaweza kuwazia wewe mema.
Ulipotengeneza huo wimbo ama kuandika huo wimbo, walikuwa wamekukalia sana wanadamu.
Hapana, siwezi nikasema watu walikuwa wamenikalia, lakini naweza kusema walikuwa wamenikalia kwa sababu tuko duniani
Na hiyo ipo.
na hiyo ipo. Kwa hiyo kama ipo na Wahenga walisema lisemwalo lipo na kama halipo linakaribia.
Okay. Asante sana. Yeye, una uwezo wa kuandika wimbo wako wewe peke yako ama wanakuandikia?
Mimi kabisa siandikiwi. Yaani hiyo kipaji ya kuandikiwa mimi sina.
Wewe hauna.
Na kawaida mimi yani sijui, yani ni uelewa wangu mdogo.
Ndio.
Mimi wimbo sina daftari ya kuandika, ila nina memory card ya kuandika kwenye akili yangu.
Ndio. Kabisa.
Wimbo mimi naweza tunaongea hapo hapo kwenye maongezi ndipo ninapochukulia kitu kizito. Unaona?
Ina maana kama hapa kwenye haya maongezi ushachukua
Yaani hapa kwenye maongezi tu ulivyo niombi mtangazaji, tayari kuna kitu ambacho nimekinukuu. Utakwenda kushangaa nafanya kitu kizito.
kabisa.
Ehe.
Lakini usituamshie kitu kizito sisi.
Sio kwamba kitu kizito ni kwamba ni matusi. Hapana. Ni yani ni ile niseme ile neno ambalo nimelichukua katika
Ina maana umepata idea hapo.
idea ya
Okay. Asante sana. Sasa yeye, kuna waimbaji wengi tunaonaga hawajui kuandika, wanaandikiwa.
ndio.
Unaona bwana? Alafu unakuta kwa kuwa yeye hajui kuandika, anaandikiwa, anataka aanze sasa kuforce kuandika yeye, na hicho kipaji ama hicho kipawa ama hiyo karama hana. Unakuta sasa nyimbo anaandika kweli, unakuta kweli neno la Mungu vizuri, lakini unakuta mpangilio sasa wa maneno hauko sawa, au unawashauri nini?
Unajua duniani kila mtu anaona kama anaweza. Yaani ingelikuwa vizuri tu mtu kuelewa kipaji chake ni cha kiwango gani. Unajua shida zinazotusumbua sisi kujishusha. Ndio shida zinazotusumbua.
Kila mtu anataka kuwa juu
Aha, anaona kwenye amefikia ni mtu wa juu.
juu.
Unaona? Sasa ingelikuwa sasa hata Biblia inasema kwamba anayetaka kuwa mkubwa kwanza awe mdogo. Na kingine sasa, mtangazaji, kuna watu ni waimbaji kama mimi na wanajua kuandika kama mimi, lakini unakuta wao
Ndio, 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 ndio,
ule utungaji wao ndio wanaona kwamba ni bora kuliko utungaji wangu.
ndio,
Sasa mimi sifanyi hii kwa mashindano, na mimi karama yangu inafanya hivi, ni kutoa maneno ambayo yanayomsaidia mtu kutoka kwenye nafasi moja na kwenda kwenye nafasi nyingine.
ndio.
Sifanyi kitu ili mimi nijione kwamba ni wa juu. Unaona? Mimi nafanya kitu ili nikutoe pale alafu nikurudishe kwenye nafasi nyingine. Kwa hiyo ndo mimi huyo yeye.
Tumekupata, tumekuelewa. Kwa wewe usiojua kutunga wimbo, basi kama hujui kutunga, tafuta wa kukutungia wimbo vizuri, alafu uende ukafunze ama ujifunze uimbe, mambo sawa.
Yeah.
Siku karama ikikua, utaviona wewe mwenyewe, kila mtu atashuhudia, ataona, atasema bwana fulani kakua, sasa hivi yuko sawa.
Kabisa.
Je, tukisikia mwimbaji, mwimbaji ni mtu gani? Mwimbaji wa nyimbo za Injili anapaswa kuwa mtu gani?
Okay, kwanza mwimbaji cha kwanza awe ni mcha Mungu na akubali kwenda kwenye sheria za Mungu. Ukishapitia hayo, hata na Mungu atakufurahia na kile utakachokifanya kitaenda straight kwenye mstari, Kitanyooka kabisa straight.
Kitanyooka.
Sasa ili uende kufanikiwa, inabidi kwanza ushuke kwenye magoti, kwenye maombi, yani kuomba ndio kunatoka kitu kizuri. Yaani huwezi kufanya kitu kiende viral na wakati hujaomba.
Unaomba.
Inatakiwa kwanza upakwe mafuta ya Mungu ili yale mafuta ndio yakupe nguvu ya kufanya kitu ambacho hata wewe unaweza shangaa. No. Kuna watu wanaona kwamba kwa kile kipaji ambacho wamepewa na Mungu wanajua kutunga ndio, wanajua kuimba ndio, kuna wengine wanajua kucheza, kuna wengine wanajua yani kuruka, unaona wao tayari washamaliza. Kumbe sasa Mungu hapendi kucheza, hapendi kuruka. Mungu anapenda wanyenyekevu, waliojishusha, wanyenyekee.
Wanyenyekee, wanyenyekee kwanza, Mambo mengine baadaye.